Bana, mambo vipi? Mambo ni aje Mtanza mwenye nia, kama kawa kama dawa, ni time ya kupiga story za soka kama kawis, na kikubwa tunaiangalia ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inarejea baada ya kupisha mapumziko ya timu za taifa, au sio? Na Yanga anaelekea Tabora kwenda kucheza na Tabora United siku ya tarehe 1. Yeah, itakuwa ni unyama kabisa. Na mechi ya kwanza tunafahamu hii ni mechi ya kisasi. Mechi ya kwanza Yanga alikufa bao 3-0 pale Azam Complex, na sasa hivi anaelekea Ali Hassan Mwinyi. Mechi ambayo Yanga yuko mbele kwa pointi 1 dhidi ya Simba akiwa na alama 58 dhidi ya alama 57 za Simba. Kwa hiyo anataka kushinda ili aongeze gap la alama 4 wakati anamsubiri Simba akiwa anapambana huko kimataifa. Hiyo Bwire.
Ya, ni kweli kwa Young Africa lazima aende kucheza kwa attention sana na aweze kuwa makini kwa sababu anajua kabisa kwamba awali nini kilichomkuta dhidi ya Tabora. Kwa hiyo hicho ndo kitaleta ugumu wa mchezo, na ukilinganisha na pressure iliyopo baada ya kukosa mechi ya dabi, na maana mechi kama hizo sasa hivi kila mtu hataki kukosa, anataka aokote pointi angalau likitokea jambo lolote huko mbeleni liweze kumfavor. Kwa hiyo hapo ndipo unapoona kunakuwa na vita, na ukiona msemaji wao jana alitangulia Tabora kabla hata ya timu yenyewe kufika Tabora, ameenda kuweka mazingira vizuri. Kwa hiyo nadhani hapo Neli ni kitu ambacho kitakuwa pale ni pressure ndo inaowatafuna Young Africa kwanza kutaka kuvunja ule mwiko na kuvunja kwamba kwa nini wasipate matokeo kwenye mechi ya Tabora. Na ukiangalia pia gap la pointi kwenye ligi ni dogo, kwa sababu pointi moja ni gap chache sana. Mtu akishinda anakuzidi kwa pointi 2 hapo juu. Kwa hiyo nadhani mvutano unatokea hapo na ndio unaleta ugumu wa mchezo huo.
Sema lakini wanasema Tabora sio yule, yani Tabora ameachana na kocha wake yule Mkongomani. Tabora ametolewa na Kagera Sugar kwenye michuano ya CRDB. Tunaona kama Yanga anataka kupata
Ya hizi timu za ligi huwa zina utofauti mkubwa sana, kwa sababu zinapofika kwenye hatua za mtoano, ndio maana tulisema kwamba kucheza hatua ya mtoano ni tofauti na kucheza kwenye ligi. Nadhani kwa watu kama Tabora kwenye mechi ikija kama swala la mechi ya Yanga ama ya Simba, kwanza linaongeza nguvu, inaongeza attention kwa kila aina ya mchezaji. Yani kila mchezaji anataka kwenda kuonyesha kitu chake alichonacho kwenye mechi kubwa kama ile. Kwa hiyo hicho ndo huwa kinawapa game tough kama timu Yanga au Simba akiwa anakutana na hizi timu ndogo ambazo ziko kwenye madaraja ya chini. Kwa hiyo zinatamani ya kwamba kwa nini na sisi tusifanye kitu. Tulikuwa pale kwa mfano kina Makambo, labda ukiona Offen Chikola, watu kama wale wanasema kwa nini na sisi tusifanye kitu tena kama tulichokifanya awali kwenye mechi ile ambayo tuliweza kuwafunga Yanga tukiwa away. Kwa hiyo kuna namna kunakuwa na shauku, na ndio maana ukikuta vilabu kama hivi EF alikuwa na consistency ya kumfunga Young Africa. Ukikuta watu kama Stand United yule Chama la Wana alikuwa na consistency kama hizo za kumfunga Young Africa, kwa sababu unapozoea kufunga kuna namna mnajitengenezea confidence, hata kama sio wachezaji wale wale, lakini kwa timu nzima kunakuwa na jambo kama hilo, ndugu yangu.
iko hivyo. Pia kwenye ligi kuu sehemu ambapo kuna ushindani ukiachilia mbali msimamo wa ligi kwa maana ya Simba na Yanga, Azam anaonekana kupoteana kidogo. Sehemu kwenye ushindani ni kwenye top scorer wa ligi ambapo Jean Charles Ahoua ni midfielder wa Simba anaongoza akiwa na goli 12 akifuatiwa na Prince Dube. Charles Ahoua na goli 12, Prince Dube 11, Mzize na goli zake 10, wengine wanafuatia na goli 9 kama Elvis Rupia wa Singida Black Stars, Pacome Kopala na goli 8. Hao ni wengi sana walioko hapo, kina Ateba, Mukwala naye amesogea hapo hivi. Lakini gumzo kubwa ni kwa Jonathan Sowah, raia huyu wa Ghana ambaye amekuja dirisha dogo la usajili katika timu ya Singida Black Stars, lakini ameonekana kuwa na mvuto wa aina yake kwa sababu katika mechi zote alizocheza ana wastani wa kufunga bao kila mchezo. Huyu mpaka wanasema kutokana na vile vinavyotajwa vinasaba vya Yanga na Singida kwamba huenda mwisho wa msimu Yanga wakomchukua. Ingawa Yanga walishamhitaji Jonathan Sowah mwanzo kabla ya kutoa Singida, Yanga dili lao lilishindikana.
Kwa hiyo Singida wakaingia front, wakaingia vitani, wakamtafuta Sowah na wakampata, na sasa hivi anaonekana kuwa striker bora kabisa ambaye hata anaweka mashakani nafasi ya Elvis Rupia Mkenya ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa ndo chaguo la kwanza kwa timu ya Singida kama center forward, lakini Jonathan Sowah ameonekana kuwa na nafasi nzuri tangu aje. Lakini sehemu nyingine ni kwenye eneo la backline tunao tukalijadili kidogo. Msimu uliopita alikuwa ni Ibrahim Bacca ndo alikuwa beki bora wa msimu, lakini anaonekana kama kiwango kushuka kidogo. Fondo alikuwa anatarajiwa ndo hivyo, na yeye mechi kadhaa majeruhi anaonekana kumrudisha down kidogo. Jobu, Hamza.
Sasa hivi kuna namna fulani, unajua consistency ni kitu ambacho kwa kila mchezaji huwa wengine inakuwa ngumu, ya kwamba unaweza ukamwona Ibrahim Bacca aliyekuwa anacheza kipindi kile, lakini kwa msimu huu kidogo katokea jambo, labda kuna mambo mengi labda na yeye anapitia, huwezi kujua, kwa sababu na sisi tunaona hao wachezaji tu wakiwa uwanjani, lakini huwezi kujua kwamba huyu mchezaji anakuwa anapitia nini. Kwa mfano kipindi kile tulikuwa tunamwamini mtu kama Mwamnyeto, lakini uliona kabisa kuna kipindi akaflop na kile kiwango chake kikawa sio hicho, na vijana wengine wakaja wakatake over. Kwa mfano Jobu ni mtu ambaye aliweza kumpiku Lamine Moro ambaye watu walikuwa waamini mtu kama yule beki mkubwa wa kimataifa, lakini alikaja akachukua nafasi na akaenda nayo na nafasi bado akazidi kushikilia. Kwa hiyo hawa wachezaji pia kuna mambo wanapitia kwenye maisha yao binafsi mbali na soka. Kwa hiyo kuna jambo ambalo huwa linawaweka pending, na sasa hivi ukiangalia kuna beki ambaye pia anatajwa kwamba ukimwangalia pale Simba mtu kama Abdulrazak Hamza ni beki ambaye anafanya vizuri na watu pia walikuwa na predict ya kwamba pale Taifa Stars sasa hivi ndo mtu ambaye atakuwa anatumainiwa sana kwa ajili ya kusaidia timu kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna namna hawa wachezaji na maisha yao na nini wanavyokuwa wanaishi, consistency ni kinakuwa ni kitu kigumu sana kwenye maisha yao.
Hii ni Kiswahili TV, ni tips za soka, football vile ambavyo inakwenda, na leo tumegusa hapa nyumbani kidogo mambo ya Simba, mambo ya ligi kuu, Yanga, ufungaji, backline na nini like, but next time tutakupigisha story kuhusiana na UEFA. Tunafahamu kuna UEFA Nation League zinaendelea, Spain, French, German, Ureno zimeingia semi final, au sio? Ni ka tournament fulani kadogo, lakini kana mvuto wa aina yake. Lakini pia Brazil tunaona anazidi kushuka kiwango kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Kafika mahali rais wao akasema hawa kina Mbappe, kina Neymar, kina Vinicius Junior ambao wanacheza Ulaya, klabu kama Madrid, hebu tuwaache hawa alafu tuchukue wachezaji wetu wanaocheza nyumbani, Santos kule, Corinthians pale pale Brazil, ambao hawajulikani kabisa. Rais wa Brazil kuna kipindi anaamini kwamba wale ndio wanaweza kuibeba ile rangi ya njano ya Brazil, kwa sababu anaona kama wachezaji wanaocheza Ulaya mapro ni kama hamna kitu. So next time tunaweza tukupisha hizo story zaidi. Hii ni Kiswahili TV, endelea kutazama. Mimi naitwa Nel ITZ, mwenzangu ni Ismail Bwire.